Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata habari zote za kimichezo zinazojiri kitaifa na hata kimataifa. Siku chache zilizopita, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama alifiwa na mke wake kipenzi Bi Mercy Chama. Baada ya taratibu zote za mazishi, siku ya leo Chama kupitia ukurasa wake wa Instagram amewashukuru wote walioungana naye katika kipindi hicho kizito kwake. Chama ameandika, "Dear family, these past few weeks have been very difficult for me and my family after losing the other side of me, Mass. But all in all, we give thanks to God, for He has reasons for everything that happened in our lives. These days of mourning will have been even more difficult without the immense support I have been receiving from everyone. You mourned with me, and on top of that, you prayed for me. All along, I must say that your prayers relieved me and my family for this unimaginable sorrow. I would like to thank the management of Simba Sports Club, led by Mohamed Dewji and Barbara Gonzalez, for holding my hand when I needed them the most. Special thanks to my fellow players and all football fans around the world who took time to sympathize with me. It's in this time when you come to realize the great family you have behind you through thick and thin. Last but not least, I would like to extend my sincere gratitude to management of Lusaka Dynamos, my previous club, for the support they have shown to me, as well as everyone in Zambia who joined me to send my beloved wife to her permanent home. It is very hard to mention everyone here, but God will bless you all, for He knows how supportive you were. May the soul of my beloved wife, Mercy, rest in eternal peace. She is gone but not forgotten, for she lives among us every day. Amen. Na nikitafsiri maneno haya kwa lugha ya Kiswahili, amemaanisha kuwa wiki chache zilizopita zimekuwa ngumu sana kwangu na familia yangu baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Mercy, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu mwenye sababu ya kila kitu kinachotokea maishani mwetu. Siku hizi za majonzi zimekuwa ngumu kwangu zaidi kama isingekuwa msaada wenu wa dhati ambao mmekuwa mkinipatia. Mmelia na mimi na zaidi ya yote mmeniombea, na nathubutu kusema kuwa maombi yenu yametufariji mimi na familia yangu kwa kiasi kikubwa. Nipende kushukuru uongozi wa klabu ya Simba chini ya Mohamed Dewji na Barbara Gonzalez kwa kunishika mkono katika kipindi ambacho nilikuwa nikiwahitaji zaidi. Shukrani za dhati ziwaendee wachezaji wenzangu na mashabiki wa mpira ulimwenguni kote kwa kuwa na mimi bega kwa bega. Ni katika kipindi ambacho maishani mwako unaweza kujua ukubwa na ubora wa familia iliyokuwa nyuma yako. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisiposhukuru uongozi wa Lusaka Dynamos, klabu yangu ya zamani, pamoja na Wanazambia wote walioungana na mimi kumpumzisha mke wangu mpenzi kwenye nyumba yake ya milele. Ni vigumu kumtaja kila mmoja aliyeshiriki katika kunifariji, lakini Mungu wangu wa mbinguni atawabariki wote kwa kuwa anajua jinsi mlivyoniunga mkono kuliko hata nijuavyo mimi. Amani ya milele imwangazie mke wangu mpendwa. Hayupo kimwili, lakini tupo naye kiroho na anaishi miongoni mwetu kila siku. Amina. Hayo ni maneno ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama ambaye siku chache zilizopita alifiwa na mke wake kipenzi. Global TV tunasema kuwa Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Naitwa Irene Kilango, endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers Twitter ni Global Habari. Kwaheri.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.